Mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga amshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwezesha kumpa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mheshimiwa Mtenga ameyasema hayo Februari 23 katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Kianga, kata ya Chuno, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, wakati akijibu swali la mwananchi aliyetaka kujua ni lini Mtwara itaondokana na adha ya maji.
Bado ipo, na nikiwa mnafiki hapa kama naongea uongo, hata hawa waliokuwepo hapa wote wanajua hapa kero ya maji ipo. Kwa hiyo nikuombe ukamuombe mama yetu atusaidie Mtwara mjini masuala ya maji. Maji ni kero, na Mtwara imekuwa sio Mtwara ya mkoloni.
Nilikuwa nasema, unajua unapotaka kujenga lazima ubomoe. Na wakati mnalalamika maji yetu ya njano, maji yetu machafu, na sisi tukahangaika kutafuta fedha kuboresha miradi hiyo. Sasa hivi tumeshajenga tenki tayari liko kule juu Mangamba kule airport. Lile tenki tutakapoanza kulitumia maji yatafika mpaka hapa. Lakini shida tuliyokuwa nayo sasa, tupo tunatandaza mabomba, tunatoa ile mabomba ya zamani ya miaka 60. Shughuli hii lazima mtakosa maji. Niwaombeni kwa kipindi hiki, wakati tunarekebisha mitandao ya maji, mtuvumilie wananchi. Tukishamaliza kutandaza mabomba, nadhani na swala la maji litakuwa limeisha. Leo nimekuja nimeomba bilioni 3 na pointi kwenye chujio. Ndani ya miezi miwili namrudia rais huyo huyo, namwambia hela ulizonipa shida pamoja na ile kuna shida nyingine. Ananiambia niambie mwanangu. Namwambia tunataka tufumue bomba zote. Akanipa bilioni 19 ndani ya miezi mitatu. Wapi, jimbo gani na mbunge gani? Ndugu zangu, mukishikilie mlichokuwa nacho. Mukishikilie mlichokuwa nacho. Na mimi nawaambieni, mimi sina PhD. Lakini mtu mwenye PhD haingii hapa kwenye kufikiri kwenye kichwa hiki. Nataka niwaambie. Maana mnadhani PhD inafanya kila kitu. Ile barabara mmezungumza ambaye tumeshatangaza tenda kwenye mradi wa Tactics. Mimi nimekuja hapa, mradi wetu wa stendi tayari ushakuwa umeondolewa miaka hiyo, imejengwa Morogoro. Na nyinyi mnajua stendi yetu sisi ya kisasa, fedha zetu sisi zimekwenda kujenga Morogoro. Nikamwambia rais, nikamwambia sisi hatuna stendi. Ukiangalia makablasha, mama anasema mbona stendi nyinyi tayari mradi wenu huu? Kaambia huo bypass huu tayari huko eneo lingine. Akasema mwanangu tulia. Na tulia. Nikamwambia sawa. Na sisi tulikuwa kwenye taarifu 3, yani sisi ilikuwa stendi hii ingejengwa 2030. Ni watu watatu. Kazi imefanya mbunge wenu, na ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Akasema Mtenga muingizeni kwenye taarifu 1. Tumeshatangaza tenda, tunajenga soko la kisasa. Barabara mnayosema hiyo ya Mbayo na makorokoro mengine upo kwenye huo mradi, tunakuja kupiga barabara ya lami. Alafu wengine jipangeni, muje mpambane na Mtenga. Lakini niwaombeni wana CCM, miluzi mingi ilimshinda mbwa kurudi nyumbani kwake. Kaeni kwenye mstari. Shida ya wanamtwara wanahitaji maendeleo. Tu si maendeleo? Shida yetu si maendeleo? Basi maendeleo anasimama na Mtenga, anasimama na Samia Suluhu Hassan. Yule mwenyekiti wangu akikaa kwenye kamati ya siasa, kokote niliko ananiambia mbunge, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mwenyekiti ulinipigia kuhusu taa za barabarani. Sio mlikaa kwenye kamati ya siasa mnasema watu wanalalamika taa za barabarani. Taa za barabarani hazifungwi. Nauliza, Magomeni roundabout na wapi taa mnaziona mzioni? Kwa hiyo nafikiri zimeletwa hivi hivi zile. Kuna mtu anazisemea. Mimi nimegusa maeneo yote. Mmeona watu wa chumvi hapa wenye mashamba walivyokuwa wanadhalilika. Wewe Alfani njoo, yule pale namuona, njoo hapa Alfani.
Ni mbunge pekee niliyosimama nikawatetea hao wauza chumvi. Mmenielewa? Na kazi ya kupambana na hao matajiri sio kazi nyepesi. Bwana, unafuu mnao hamna? Haya, maiki tena.
Unafuu tunao mkubwa, na sasa hivi mimi ndio mwenyekiti wa madini ya chumvi Tanzania. Naingia ofisi yoyote ya waziri yoyote na nikazungumza jambo langu na likasikika.
Kutoka mkoani Mtwara, Heri Abdallah, CHIVIHI Media.